Sasa hivi kwenye mpira kuna pesa sana.
Ndio.
Zamani najua ilikuwa ni mapenzi, ndio maana watu mlikuwa mnacheza japokuwa mnalipwa kidogo.
Ndio.
Ilikuwa inakuwaje? Ilikuwa ni kama mnavyocheza na Yanga, mlikuwa mnalipwa ama ni ile ndio umetafutiwa kazi labda hivyo Brothers ndio hizo ndio malipo yako, ama kulikuwa na kiposho mnapata?
Wachezaji wote wa Yanga Afrika mpaka na wa Simba. Simba kati inaitwa Sunderland. Wote wako wanafanya kazi bandarini. Umeajiriwa bandarini wote.
Sawa sawa.
Sisi ndio tukapata Babulizi au National Pharmaceutical, lakini hawa wakubwa wote akina Kitwana, akina nani, Boy Wikes, wote wako bandarini. Ilikuwa mfumo wao. Una zamani, unajua tofauti sasa hivi kwamba wachezaji wote wanacheza professional, kwamba asubuhi na jioni kazi yake mpira.
Yes. Ni mpira.
Sasa zamani ilikuwa professional ilikuwa haijaingia.
Haijaingia. Kwa unafanya na unakuwa na kazi yako.
Ilikuwa wewe na kazi kwanza, alafu sasa kila mkicheza mechi posho zile zinazopatikana ndio mnagawiwa.
Ah, okay.
Kama asante zile posho zile, lakini ilikuwa klabu haina mshahara.
Asante. Ah, sasa ukiumia unatibiwa na kazi unakofanya ama timu ndio inakupeleka hospitali kutibu ama ndio katika klabu ndio inakushughulikia mambo ya ugonjwa
Klabu ndio klabu inakutibia na inakuombea kama mfano kama likizo kule kazini, bwana huyu jamaa alipata na accident kidogo, mgonjwa, kwa hivyo mtu yote hapa mfano atakava nafasi yake mpaka atapopona.
kule kazini ni mgonjwa. Mm. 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 Mm.
Ulikuwa sio zamani, sio kwa nini walikuwa wanakubaliana huko kwenye kampuni nyingine na mpira klabu sio moja, hii Bandari na hii klabu haviingiliani, lakini viongozi wanaheshimiana, walikuwa wanakubaliana.
Mm. Kazi na mpira, yeah. Mm. Mm. Wanaheshimiana. Mm.